Kama katani na mengine. Lakini mazao haya mifumo yake tumeona lazima tuipitie, tuone namna bora kuyaendesha kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Kwa tumbaku tumeanza kuifanyia kazi. Nilipokuja kwa mara ya kwanza kukutana na wadau wa tumbaku, nilikuja na taarifa mbalimbali za uovu na uhovyo tu wa uendeshaji wa zao la tumbaku unaopelekea kukatisha tamaa wakulima wa zao la tumbaku. Kuta fedha nyingi zimechukuliwa, zinaibiwa tu, watu wanakula tu, hawaheshimu wakulima. Wakulima wanalia, hakuna kwenda kuwapa pole wala kuwaambia wanalia nini. Tulitimua wote na wengine tumewapeleka polisi na wako ndani mpaka sasa. Na zoezi hilo la kubaini wanaoongoza ushirika waovu linaendelea. Tunashuka sasa mpaka kwenye SACCOS. SACCOS zote zinazoibia wakulima, wale viongozi wao wajiandae kwenda pale panaitwaje? Ile gereza linaitwaje? Uyui. Au Nsenda jirani. Tutakuwa na huruma na kiongozi aliyeomba uongozi SACCOS kwa kiongozi wa ushirika, alafu wana ushirika wanakuletea bidhaa yao, wewe unakula fedha zao, alafu uambii zimeenda wapi, tutakukamata tu.